Oh, acheni ujinga ndugu yangu, nifungue. Wafungueni ndugu yangu. Mimi sina mali ya aina yoyote. Nimekosa matajiri sawa kuwateka kama ndio. Fungua. Mtu sina mali ya aina yoyote ila natekwa. Kwani
Mshtuano usiku.
lala. Hamna.
Mbona mmechelewa sana leo?
Leo kuchelewa ndugu yangu. Nani? Mwambie shemeji yako.
Shemeji, tusichelewa. Sisi wenyewe tunachoka. Lakini hizi kazi wewe acha kubeba ndizi ni kazi.
Kwa moja mjaufungia kamba nje.
Usifikirie kama mimi nikimwambiaga naona kama sijoki sijui ndio hivyo. Natujua hapo lazima umuelewe.
Shida kwa hiyo mvivu.
Sasa mimi mvivu wa nini ndugu wangu? Vipi lakini nimependeza? Mwenyewe kama nimependeza. Na uzuri kuchangia. Amependeza wapi? Alafu na ufanye uoe ndugu wangu.
Ah.
Sio mambo ya kukaa na mtu, unajua mtu akikaa na mtu ameoa afu yeye hajaoa, kuna vitu huwa vinatokea.
Umeanza.
Fanya uoe ndugu wangu. Changia. Amependeza wapi? Usimsifie shemeji ukampa kitu akaanza kuvimba na kila saa siku nitarudi mchana muda wa kula. Naweza nisirudi hali yenyewe kieleweka. Let's go.
Na hundo usaliti umenifanya kama mtoto penzi feki, no faithfulness, wamejawa unafiki hao hao hao.
Sasa yaani sasa hivi tumekaa hapa. Ila huku nyuma ya soko ndugu wangu pazuri, cheki kivuli.
Sema tulivu mwingi.
Yaani hapa tumeupiga mwingi alafu kuna kitu mimi kwa nataka nije nikwambie. Ila nakosa tu muda, ila kwa kuwa leo tumekaa hapa ndugu wangu. Acha tu nikwambie. Mimi hapa ndani ya mwezi huu nataka nipambane mwanaume, yani nipambane mpaka misuli itoke. Nataka nimfungulie wife. Nataka nifungue baba shop. Yaani kiduka hivi fulani na kimwekea hapo. Anavyonifurahisha sasa hivi. Namfungulia baba shop, namtia hapo ndani.
Yaani ndugu yangu wewe unataka kuniambia kwa kubeba ndizi huku uje ufungue baba shop?
Yaani kila kitu kinawezekana kwa imani. Nisifungue. Wewe kubeba ndizi hujui, yani kwenye kubeba ndizi ukifanya ukifocus na kitu, yani kama unajua kama nataka nifanye kitu. Kuna hela sasa huyu kitu ambacho hujui ndugu yangu, wewe si hauna wife.
Usitake kumtania. Kwa kubeba huku ndizi mimi sidhani kama unaweza ukafungua baba shop.
Hapo kapo serious kabisa mpaka unafumba macho ndugu yangu.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Yaani mimi ninachokwambia mimi lazima nipambane mwanaume. Nafungua kibaba shop namwekea wife. Ndio kututisha hapa. Kinawezekana yani hapa lazima nifungue bonge la duka.
Subiri nyingine.
Watu wa sasa hivi wote tuna wife ndugu yangu.
Subiri.
Tafuta wife wewe usije kuanza kutudanganya hapa.
Yes, hello. Poa vipi? Hamna, siko naye. Wapi? Nyumbani kwangu? Okay, poa, nakuja. Dakika 5. Ah. Mimi kuna mtu ameniita hapa nakuja.
Nini simu ya hela au?
Hamna. Sema kuna mtu namuwahi mara moja.
Nakujua mambo yako ndugu yangu.
Mambo gani?
Kama kuna mzigo umepigiwa labda simu unataka uanze kunizunguka. Hiyo biashara ni mbaya ndugu yangu.
Sasa mimi nipigiwe simu ya mzigo nikatae kushtua wewe ndugu yangu kabisa.
Yaani wewe kazi sote tunafanya kazi moja.
Ukipata tu mzigo ukaanza kunizunguka na mimi hapa kujua ni mimi nimekutangulia. Wewe usione kama umeshaanza kuna nimekutangulia ndugu wangu.
Wewe nakuja, nakuja, nakuja.
Haya. Mimi nipo hapa, utanikuta hapa hapa basi.
Hamna noma.
Haya.
Nimewaita, nafikiri chungu kishabandikwa tayari. Kwa hiyo kinachofuata ni kuchochea. Tuna escape from Warsaw, napita na mzigo.
Team leader,
Yes.
majira kutumia kwa mwanamke ni kawaida
Yes, of course. Kuhusu hilo swala nilikuwa nachezesha kichwa, nafikiri itakuwa ni miguu miwili na watoto. Watoto.
Miguu miwili na
na watoto.
Tuelewane. Yaani ninapoongea hapa mnielewe, msije mkaletea mapicha picha hapa kwa sio kweli.
yeah. Team leader, ni vema tukajua umbo la mchoro la ua katika ukuta.
Yes. Mchoro wa ua, hiyo ni fimbo ya Musa kwenye duara ndani ya kitu.
Fimbo ya Musa kwenye duara juu ya kiti. Nice. Na nadhani jua limekata, mawingu yametanda. Hii ni ishara tosha kuwa mvua itanyesha.
Ya, kwa hiyo ni mwendo wa kujipika tu. Ya, mwendo wa kujipika.
Nadhani viungo tayari vimeshaandaliwa
Ndio maana tunasema kesi duniani.
Mawakili wetu peponi.
peponi.
Na huu ndo usaliti umenifanya kama mtoto penzi feki, no faithfulness, wamejawa unafiki hao hao hao.
Wewe mzee. Black huyo.
Na lako jeraha limeacha
Sasa mzee hapo unafanya kazi. Unafanya nini?
Niangalizie hii hapa vizuri, inasomaje?
Sasa wewe mimi unaniambia nisome. Kwani mwanao mimi alinipeleka shule. Alafu unaniambia nisome. Sasa mimi nasoma vitu ambavyo sijui. Sasa hivi ndo nani ndo nafanya nini? Sikia sababu. Ndio babu mimi mpaka nakuja hivi sasa hivi muda huu hapo unaokaaga hapa ina matatizo. Yaani kuna muda kama sielewi babu sita.
Sasa mjukuu, unafika unabwabwaja bwabwaja. Kwanza tulionana lini?
Sasa mzee kwani hujui mimi nilikuja hapa lini? Si ilikuwa juzi.
Sasa wewe tokea juzi unafika tu unakuja unabwabwaja bwabwaja tu hivi yaani unaongea tu kana kwamba tumelala kitanda kimoja. Lakini si hilo tu, hata bibi yako alikuwa akiamka asubuhi ananisalimia. Unafika tu unabwabwaja.
Kumbe mzee shida ni sana. Sasa mzee mbona ndio mzee. Haya tuseme I am so sorry mzee. Nisamee mimi mzee. Shamo. Yaani hapo mzee fanya tu kumsamehe ndugu wangu. Mimi kichwa changu sasa hivi hakipo. Yaani kichwa changu kikiona hapa ni sawa sawa hakipo. Nisamehe mzee wangu.
Haya, ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nasema babu sita. Kwa kazini mchana nimeingia ndani ile natoka tu namuona sita. Sita ameleta mwanaume kwangu ndugu yangu. Anatoka kuoga. Yaani wanatumia taulo nililojifungia mimi babu. Ndio kwanza sikuamini.
Pole sana mjukuu. Na ukisikia sasa ndoa ina changamoto, sasa hizi ndo changamoto, jambo kubwa sana. Kwani huyo nani saba unasema huyo umemwacha wapi?
Sasa unasikia mimi babu, mimi nafika hapa mimi nilikwambia kabisa ni sita ndo ameleta mwanaume ndani. Sasa hivi sianza kusema sijui saba, mwisho utasema nane sababu kama ndio hivyo.
Sita, yani six. Unajua hawa ya majina ya namba namba haya lazima akusumbue, lakini pole, hizi ni changamoto tu za ndoa. Sijui hayo uliokuwa ukiyazungumzia, sijui viazi nini, hizo zilikuwa changamoto ndogo. Sasa hapa sasa hivi umeanza kukua sasa kwenye ndoa.
Sema mzee, mimi ngoja nikuache sababu naona yaani nilivyokuwa nategemea kwako sio ninavyopata. Sikia sababu mimi naondoka. Sababu dakika za mtu unavyosema sijui mtoto sijui umekuwa. Mimi mpaka napewa tu chakula kidogo. Yaani umeacha hela nyingi lakini babu unapewa tu chakula kidogo. Ngoja kwanza niondoke zangu mzee. Mimi
Naona ushauri umeupata eh?
ushauri wa nini?
Amen.
Kwani tuliongea nini?
Alafu umeniambia hapo anasoma hadi hapo.
Mimi kwanza. Ah, wewe bwana soma mwenyewe, mimi usinisumbue baba.
Wewe ndio unaenda kujishauri huko eh? Wewe urudi wewe. Haya, nenda na watoto hawa jamani. Sasa.
Yaani sita leo lazima unieleze.
Na huu ndo usaliti umenifanya kama mtoto penzi feki, no faithfulness, wamejawa unafiki hao hao hao. Na lako jeraha limeacha kovu lisilofutika, kwa msalaba yani umenitungika, amani amani umeitowesha, la la la.
Eh baba.
But I'm not okay, don't worry, I'll be okay.
Babu sita babu.
Talazimisha, talazimisha kuyasahau yote wewe ulonitwika, moyo unanituma nsitauke kupenda tena mwanamke.
Sita babu.
Talazimisha, talazimisha to stay cool my own. Can I be the one, the one, the one you dream about tonight, the one you talk about in all your stories, the one, the one, the one you dream about tonight, the one you talk about in all your stories, yeah. Ah, yeah, ah, yeah, ah, yeah, ah, yeah, ah, yeah, ah,